Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Tukufu kwako e Bwana. Ni sura ya 8 aya 14 hadi aya ya 21. Wafuasi wake Yesu walisahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki? Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia, 12. Na ile saba kuwapa watu 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia, 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Jumanne tarehe 15 ya mwezi wa pili, ni juma la sita katika mfululizo wa mwaka C wa Kanisa. Tuongozwe na neno uone wema kwa wengine. Uone wema kwa wengine. Tumesikia katika Injili Yesu anatuonya dhidi ya tabia ya kutafuta ubaya tu na maovu katika maisha ya watu. Kwa nafsi ya Mafarisayo, Yesu anaonya kuwa uzuri na wema wa Mwenyezi Mungu unaonekana katika hali zetu za maisha ya kawaida. Tunapo tafakari, mzaburi anatueleza kwamba ni nani atakayepanda mlima wa Bwana? Ni nani atakayeweza kushiriki utukufu ule? Ni yeye ambaye anafuata hayo ambayo Mwenyezi Mungu anamfunulia. Tunaposoma Zaburi ya 15, anatupa nguvu na namna njema ya kuweza kuchukuliana, kwa sababu anayeweza kuupanda mlima wa Bwana, yani kufikia utukufu huo, ni yeye ambaye daima anafungamana na upendo huo Mungu ambao ameudhihirisha kwetu. Hivyo mpendwa, tuone uzuri wa karama na vipawa vya wenzetu. Tuone utajiri ambao Mwenyezi Mungu ameuonesha kwa watu. Kwa njia hiyo tutaweza kumpa Mungu sifa na utukufu, kwa sababu jirani, rafiki amefanikiwa, amefika mahali ambapo na sisi tupatamani. Waswahili husema, ukimfuatilia sana bata huwezi kula nyama yake. Hivyo na sisi katika ubinadamu wetu tukubaliane kwamba tunazo karama na vipawa mbalimbali. Hivyo vitujenge, haya ambayo Mungu ametupatia yatuinue, ili tuweze kufisha vilema vyetu na kuibua na kuinua hizo hizo karama, na kwa njia hiyo tuweze kweli kukubaliana na Mungu aliye kati yetu, anayetaka turekebishane na kusaidiana ili upendo wake udhihirike kwetu. Mpendwa, katika sehemu ya maandiko matakatifu kama tulivyosikia, Yesu anawauliza pamoja nasi, anatuuliza, mna macho hamuoni bado? Mna masikio hamsikii? Wala kwa akili zenu hamwezi kutambua? Hatuoni nini? Anatuuliza wema wa Mungu katika maisha. Hamsikii hayo ambayo yanatendeka, ambayo yanawajenga watu? Tutumie akili yetu kuyang'amua. Mpendwa, Mungu anatupenda. Mtazame mbu, ni mdogo sana, lakini anatufundisha mengi, kwamba katika udogo wake, katika saizi yake ndogo, bado yeye anaendeleza utukufu wa Mungu. Mbu kwa huruka yake, wana sayansi wanatuambia anaweza kusafiri mbali akimtafuta mwanadamu, na kwa sababu kwa huruka yake hana nguvu za kufungua mlango, atafika katika dirisha au mlangoni kwa nje asubiri. Utakuja na manguvu yako, utamfungulia mlango, ataingia. Baada ya muda mwanadamu anapumzika, na huyo mbu basi anakuja, anasema ana testi zari zi, anaona bado huyu mtu ni mzima, anaamsha mkono na kumfukuza, basi anatulia. Baadaye anakuja mara nyingine, anapitisha kawimbo kake kimya, anasema tayari amekwisha legea. Na yeye kwa kung'amua pale ambapo kuna mshipa laini utoa ni damu kidogo tu ambayo inamtosha yeye na kusaidia yale mayai yake yakomae. Katika namna hii tunaweza tukaona tukitafuta ubaya kwa watu, mengine mazuri hatutoyaona. Huyo mbu katika udogo wake tukitafakari, basi anatufundisha na sisi bado kufungamana na yale ambayo tunayaamini. Haachi kamwe kutafuta japo damu kidogo ya kumsaidia kwenye maisha yake aweze kuishi. Hivyo Yesu anatukumbusha basi tutafute uzuri hata kama ni kidogo namna gani kwenye maisha ya watu. Tukiutazama huo utatujenga, tukitazama huo tutaweza kuwa na wingi wa matendo ya huruma na huduma. Kama nilivyosema, je, mlikusanya vipande vingapi? Hata sisi tutaweza kweli kukusanya katika maana hiyo wingi wa matendo ya huruma na huduma ambayo tutawatendea watu, na haya ndio yatakayowainua, yatakayowafanya waendelee kumsifu na kumtukuza yeye mwenyewe. Tuombe atuimarishe, atupe nguvu tuweze kweli kumtumainia yeye hata pale ambapo tuna tofauti na kasoro zetu. Hakika tufungamane naye, kwani hajamwacha hata mara moja yeye ambaye anamtumainia. Mwisho mpendwa, hiyo mikate inayotajwa hapo, anasema je, tulipoivunja ile mikate mitano na kuwapa watu 5,000, mlichukua ziada ya vipande vingapi? Wanasema vikapu vingi vilibaki. Tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, yeye anaendelea kutupa nguvu, anatuuisha, na yale tulionayo iendelee kutuinua na kuwafanya wengine waonje hiyo tunu ya upendo wake kwetu, na hatimaye siku moja tuweze kushiriki mkate katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.